Bana Yusufu, mchezo umemalizika hapa KMC Complex. Simba bao 1, Al Hilal bao 1. Kiufundi tumeshuhudia mchezo wa aina gani siku ya leo?
Ni mchezo ambao ulikuwa mgumu sana kwa timu zote mbili, lakini nadhani ubora ambao Simba alikuwa nao kipindi cha kwanza uliwafanya kuwa timu ya kwanza kwenye mechi husika. Ibenge pamoja na timu yake walilazimishwa kuwa timu ya pili kutokana na vipaji na ubora wa wachezaji ambao wako Simba. Nadhani namna ambavyo Simba imecheza kipindi cha kwanza imekuja kuwa tofauti na kipindi cha pili ni kutokana na namna ambavyo kocha tayari ameshatengeneza uzoefu wa wachezaji ambao wamekuwa wakianza mara kwa mara. Timu imecheza mpira kwa asilimia kubwa, imemiliki mpira, imetengeneza nafasi nyingi, ikiwa inatokea kwenye maeneo yote ya pembeni, lakini pia kwenye midfield. Imecheza pasi 316, ni miongoni mwa timu ambayo inaonyesha kwamba ina uhai kwenye maeneo yote ya uwanja. Nadhani wanastahili pongezi kubwa sana wachezaji kwa kile ambacho wamekifanya. Kubwa zaidi ni Debora Fernandes Mavambo, kile ambacho amekifanya. Nadhani nilienjoy zaidi namna ambavyo alikuwa anacheza Debora Fernandes Mavambo, na sidhani kama kuna mchezaji yoyote ambaye unapaswa kumfananisha na Debora Fernandes Mavambo. Ni mchezaji ambaye anakupa energy yake kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho. Ni mchezaji ambaye anacheza kwenye maeneo yote ya uwanja. Ni ngumu kumtabiri kwamba yani kama unamuona kwa mara ya kwanza huwezi ukajua nafasi ambayo anaicheza. Ni kitu ambacho ufundishi na kocha yoyote, ni kipaji ambacho unakuwa nacho, lakini ambacho kinakuletea sasa manufaa kwenye kuinufaisha klabu na wewe kwa ujumla. Ilikuwa ni mechi ngumu kwa timu zote mbili na ndio maana imeweza kumalizika hivi. Nadhani zaidi ilikuwa ni mechi ya kiufundi kwa makocha wote wawili, kuangalia wachezaji wao ambao wamekuwa wapati nafasi, lakini pia kuangalia maeneo yapi ambayo yanapaswa kuboresha kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Nadhani Fadlu yuko serious sana kwenye kuitengeneza timu yake, na ndio maana anaonyesha userious kwa vitendo. Ameomba mechi ya kirafiki na bado anaendelea kuomba mechi za kirafiki, maana yake anataka kuendeleza kile ambacho ameanza kukiapply kwenye uwanja wa mazoezi kuja kwenye pichi husika. Tazama kipaji cha Ladack Chasambi. Leo tunamkosa Idun Balua, lakini kile ambacho amekiofa Chasambi nadhani inaonyesha kuwa Simba ina timu ama ina wachezaji wa aina gani. Sio wachezaji wavivu, wachezaji wote wanacheza kulingana na matakwa ya mwalimu, wanajaribu kutoa kile walichonacho ili kuendelea kujiweka kwenye nafasi nzuri kwa kocha. Kwangu mimi niwapongeze wachezaji, lakini kama ulikuwa unaitazama mechi kwa kutaka Simba washinde, inawezekana hujapata ambacho umekitaka, lakini kocha anajua nini ambacho alikuwa anakitafuta kwa wachezaji wake, na ndio maana Al Hilal baada ya kusawazisha bado kocha aliendelea kuweka wachezaji wapya ambao wamekuwa wapate nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwa asilimia kadhaa kocha ameweza kupata kile alichokuwa anakihitaji kutokana na ushindani ambao ameupata dhidi ya mpinzani wake.
Yes, kipindi cha pili Al Hilal walionekana kubadilika na kusawazisha bao.
Yes.
Mpango gani wa kazi ambao alikuja nao uliowafanya Simba waweze kudelay kwenye matukio na hatimaye kukubali kuruhusu bao ambalo limefanya mchezo kumalizika kwa sare ya 1-1?
Nadhani kwanza sio huwezi kusema kwamba Simba walifeli kipindi cha pili, lakini nadhani ni mpango kazi wa kocha kile ambacho alikuwa anakihitaji. Ninaamini kama Simba angeendelea kucheza na kile kikosi ambacho kimeanza, matokeo yasingebaki hivi. Kwa maana angepata kitu cha ziada zaidi, kwa maana kama kushinda au bao kubaki vile vile. Kwa hiyo imekuja ni kutokana na sababu ambazo zimefanyika. Wametoka wachezaji ambao walikuwa ni wabunifu kwenye kujilinda na kwenye kushambulia. Wachezaji kama kina Debora Fernandes Mavambo, ametoka Che Fondoh Malone, na baada ya hapo wakaruhusu goli. Kwa hiyo inawezekana sababu ambazo zimefanyika ndio zimefanya matokeo kuwa hivi, kutokana pia wachezaji ambao wameingia hawana muunganiko ambao wanaweza kuofa kwenye timu na kujikuta wanainufaisha timu. Kwa hiyo haimaanishi kwamba Al Hilal walikuwa bora zaidi kuliko Simba kipindi cha pili, lakini nadhani ni approach ya kocha namna ambavyo ameingia kipindi cha pili.
Yes, Yusuf, nataka kufahamu kutoka kwako. Tumeshuhudia partnership ama ule muunganiko wa Che Fondoh Malone na Chamou Karaboue, Che Fondoh Malone na Abdulrazak Hamza, Abdulrazak Hamza na Chamou Karaboue, kwa namna ambavyo wanavyocheza.
Hussein Kazi pia na Hamza.
Nataka hawa watu watatu Che Fondoh Malone, Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza. Kwa namna ambavyo umewaona wakicheza, Che Fondoh tumemshuhudia kwenye mchezo wa ngao dhidi ya Mtani akicheza na Shamu, lakini pia leo ameanza kwenye mchezo huu mara baada ya kutoka kwenye majeraha. Lakini Che Fondoh pia ameshacheza na Abdulrazak Hamza kwenye michezo miwili ya ligi iliyopita na mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu wa ngao. Unadhani kuna kitu gani ambacho kwa jicho la ufundi umekiona na kazi ipi Fadlu anayo kwa watu watatu hawa kwenye eneo la beki wa kati?
Kitu nilichokiona, timu ina wachezaji na kinachowafanya wasianze ni kutokana na namna ambavyo wanatakiwa kuanza wachezaji 11. Lakini kama mimi ni kocha ama ni Simba, nafurahia zaidi Hamza akianza. Nafurahia kumuona Awesu pia akianza. Nafurahia kumuona Yusufu Kagoma akianza. Kwa nini? Kwa sababu hawa wachezaji kama wataingia kwenye mfumo wa kocha, sio tu kocha anakwenda kunufaika, lakini pia timu kwa ujumla inakwenda kunufaika.
Kivi.
Ni ngumu ama yes, swali zuri. Tunasema ni ngumu sana kumwendesha mchezaji wa kigeni kutokana na gharama ambayo unapaswa kuilipa kumwendesha mchezaji ama kumsajili mchezaji. Lakini kwa hiki ambacho nakiona hivi sasa Simba, yawezekana kikapunguza gharama zaidi ya Simba kuwaendesha wachezaji wa kigeni. Simba kwa misimu hivi karibuni imekosa wachezaji wazao ambao wangeweza kudeliver kitu kizuri na kujikuta wanabaki kwenye mfumo wa kocha moja kwa moja ama kubaki kwenye kikosi cha kwanza cha Simba moja kwa moja. Kama ataanza Awesu Awesu, anaanza Shamu, anaanza Yusufu Kagoma, Hamza. Maana yake kwanza timu inakwenda kupunguza gharama kwenye kuleta wachezaji wa kigeni, kwa sababu kuna wachezaji pia wa kigeni unawaleta na wanashindwa kuja kukupa kitu kizuri ambacho unakuwa umepata hasara. Imepata hasara kwa misimu hivi karibuni, imeleta kina Sawadogo, kina Babaka Alisali, hawajaingia kwenye mfumo, hawajadeliver kile ambacho Simba ilikuwa inatarajia kutoka kwao. Lakini kama hawa kina Awesu wataingia kwenye mfumo, maana yake unapunguza kwenye hayo maeneo. Tunaona Simba kwa misimu ya nyuma ina Erasto Nyoni, Shomari Kapombe, ina Mohamed Hussein, ina kina Hassan Dilunga, ina hivi sasa Kibu Denis, maana John Raphael Boko.
John Raphael Boko.
Maana yake hii ilikuwa inaongeza kwamba Simba hawatolazimika kuleta wachezaji wengi wa kigeni kwa sababu tayari na wachezaji wazao ambao wanatoa kitu kizuri. Na ndo timu ambayo ilikuwa inatoa wachezaji wengi sana ambao walikuwa wanaenda kwenye timu ya Taifa Stars. Kwa unaona sio Simba tu ambayo itanufaika, lakini pia hata taifa kwa ujumla. Kwangu mimi natamani zaidi kuona kama hawa kina Awesu, kina Yusuf Kagoma wanaendelea kupata nafasi zaidi, japokuwa wengi wanatamani kuwaona kina Chamou Karaboue kuingia kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu pia ni wachezaji wa kigeni na mchezaji wa kigeni anapaswa kuanza ili aweze kufidia ile gharama ambayo inakufanya unamsajili. Ila kwangu mimi nadhani nikitazama kwenye hiyo engo ya Simba kunufaika, yawezekana sio kwa sasa, lakini kwa baadaye Simba atanufaika pakubwa kama hawa wachezaji wataingia kwenye mfumo.
Yes, tumemshuhudia Leonel Ateba, tumeshamuona Steven Desse Mukwala. Nafasi ya bwana mdogo Valentino Mashaka Mashaka haipo kwenye mashaka kwa kile ambacho tumekiona leo kutoka kwa Leonel Ateba.
Mchezaji yoyote kwa hivi sasa ni wachezaji wawili tu ama watatu. Ni wawili nadhani hadi hivi sasa ambao unaweza kusema hawana mashaka kwenye nafasi zao. Lakini kwenye namba zote uwanjani kila mchezaji namba yake iko kwenye mashaka kama hatopambania namba yake. Mchezaji pekee ambaye unaweza kusema amejihakikishia nafasi ya kwanza Che Fondoh Malone pamoja na Debora Fernandes Mavambo. Lakini ukija kwa Musa Kamara leo umemwona Aishi Salmanula kile ambacho amekiofa. Kwa hiyo inaendelea kumfanya Musa Kamara ajihisi kwamba bado kuna wapinzani ama kuna wachezaji ambao wanatamani pia kuanza kama ambavyo anaanza. Tumemshuhudia Edwin Balua, Ladack Chasambi leo umemwona kile ambacho amekiofa. Maana yake nini? Salamu zinatumwa kwamba kila mchezaji anatamani kuanza. Tumemshuhudia Awesu Awesu. Nani Jean Charles leo hajaanza. Lakini unaona pia kile ambacho amekiofa. Unamuona Yusufu Kagoma, salamu zinatumwa kwa Steven Okejepha. Mechi iliyopita Steven Mukwala anafunga, leo pia Ateba anafunga. Mashaka pia kwenye mechi iliyopita anafunga. Kwa hiyo hii inakupa kitu gani? Inaleta picha ya kwamba kila mchezaji anatamani kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Shida ni kwamba wachezaji wanapaswa kuanza 11 na matakwa ya mwalimu namna ambavyo anataka. Lakini zaidi tunakwenda sasa kwenye michuano ya kimataifa. Timu zetu zinapaswa kujiandaa kwenye maeneo gani? Sitamani kuiona Simba ambayo itakuwa kila mchezaji ana shauku ya kufunga. Natamani kuiona Simba ambayo itakuwa inacheza zaidi kitimu.
Kama wataitengeneza timu ambayo itakuwa ina ushindani kwenye maeneo yote ya uwanja na sio kwenye ushindani wa kinamba, yawezekana wakafaidika zaidi kuliko ambavyo wataanza na wachezaji ambao kila mmoja anatamani kufunga. Inaweza ikawa athari kwenye michuano ambayo watashiriki mbeleni. Kwa nini? Tumtengeneze Jean Charles Ahoua ambaye kazi yake haitokuwa kufunga. Hii kufunga iwe ni ziada. Tumtengeneze Jean Charles Ahoua kutengeneza nafasi. Debora Fernandes Mavambo tengeneza nafasi, wape wafungaji wafanye kazi yao. Yaani usijibebeshe kazi ambayo haina ulazima kwako. Ndio timu ambayo Fadlu hivi sasa anatakiwa kuitengeneza. Tayari tumesha kuona wachezaji kwamba wameimprove kile walichonacho. Tutengeneze sasa timu ambayo itakwenda kushindana na kuamua mechi zile ambazo, yani kuna mechi zile ambazo ni za kimaamuzi. Tayari unapaswa kushinda uende. Yawezekana kama kila mchezaji atakuwa na shauku ya kufunga, mnakwenda kwenye mechi sasa ya kuamua kwenda hatua inayofuata. Umepata nafasi kwa tamaa ya kutaka kufunga, unajikuta unapiga mpira unakwenda nje, lakini ulikuwa na nafasi aidha ya kumpa mwenzio akafunga. Hicho ndo kitu ambacho natamani ukiona Fadlu akiendelea kukitengeneza zaidi.
Bana Yusuf, kwa kumalizia, umejaribu kwenda kwenye swali langu ambalo nitamani kukuuliza kwamba ni wapi ambapo mwalimu afanye kazi, labda kwa mashabiki wa Simba ambao aidha siku ya leo hawakufurahika na sare hii, lakini pia kuelekea michezo ambayo inafuata, unawaambia nini? Kuna mchezo mwingine wa kirafiki, lakini pia kuna mechi za kimataifa.
Waelewe kwamba kocha yupo kwenye kuitengeneza timu, amesha improve kwamba anaweza kushindana na timu yoyote Tanzania na akapata pointi 3 kama ambavyo tumeona kwenye mechi zilizopita. Na hii ni mechi ambayo hizi mechi za kirafiki ni mechi ambazo zitawanufaisha zaidi mashabiki kwenye kutaka kile ambacho wanakihitaji kuliko ambacho wanakihitaji kwa hivi sasa. Kwa maana anatengeneza ile shauku ya mashabiki kuona timu yao inatengeneza nafasi nyingi na kufunga. Hicho ndio kitu ambacho kocha anakipambania kwa hivi sasa. Kwa hiyo kwa hivi sasa wanapaswa kuwa wavumilivu na kumuelewa kocha kile anachokihitaji. Wasiwe na haraka ya kumharakisha kocha ambavyo wao wanataka, kama ambavyo tumemwona Ateba kwa kile ambacho amekifanya. Kama utaendelea kumjaji ama kutaka aendelee kufanya kitu cha ziada zaidi, maanake unamtengenezea pressure. Amefunga, endelea kumsubiri. Je, atakuwa na muendelezo wa hiki kitu ambacho inatakiwa? Lakini eneo pekee ambalo pia nalitazama kwenye eneo la ushambuliaji, kocha anapaswa kuliboresha kwa sababu ndio eneo pekee ambalo linawafanya mashabiki wavimbe, ndio eneo pekee ambalo linaamua timu iende kwenye hatua inayofuata, ndio eneo pekee ambalo linaiunganisha safu ya ushambuliaji pamoja na safu ya ulinzi.
Bana, shukrani sana.
Asante.